Hujambo msikilizaji, ni usiku wa Jumatano na kukaribisha katika taarifa zetu za Young Media, nami Katra Ali. Lakini kwanza tuangalie vidokezo. Idadi ya virusi vya korona yafika 737. Majambazi wanne wauliwa na DCI katika barabara ya Kangundo. Madereva wa matrela wageuka kuwa wasambazaji wakuu wa korona. Kazi kubwa kwa wanariadha. Karibu tena mpenzi msikilizaji, visa 22 vya korona vyaripotiwa hii leo nchini. Mbani Fadhil atatujuza zaidi.
Katibu mratibu katika Wizara ya Afya Rashid Aman anatujuza kuwa watu 22 zaidi wamepatikana na virusi vya korona. Hii ni baada ya watu 1516 kupimwa ndani ya masaa 24 ikiwemo raia wa Uganda. Kati ya walioathirika 10 ni wa kutoka Nairobi, 8 Mombasa, 3 Kajiado, huku kisa cha kwanza kimoja kikiripotiwa Bomet. Tunaarifiwa kuwa watu 4 wameaga dunia kutokana na gonjwa hili, 3 kutoka Nairobi na mmoja kutoka Mombasa. Idadi waliopona imefikia 281 baada ya wagonjwa 12 kupata afueni. Nikiripotia Young Media, niite Mbani Fadhil.
Na tukizidi kusongea mbele, washukiwa wanne waliokamatwa katika barabara ya Kangundo walikataa kusalimu amri baada ya kusimamishwa na maafisa wa DCI. Kulingana na polisi, majambazi walianza kufyatua risasi zilizomjeruhi polisi mmoja na raia. Balozi Mwambire na taarifa zaidi.
Majambazi hao walianza vita vya risasi na polisi baada ya kukataa kutii amri ya kujisalimisha katika barabara ya Kangundo, kaunti ya Machakos. Imeripotiwa kuwa washukiwa hao wa ujambazi waliuawa huku afisa mmoja wa polisi akiachwa na majeraha mabaya ya risasi. Kwa mujibu wa taarifa kutoka idara ya upelelezi DCI, majambazi hao waliuawa papo hapo kwa kujaribu kukabiliana na polisi. Balozi Mwambire nikiripotia Young Media.
Asante sana balozi. Kwengineko, madereva 9 wa matrela ya Jumatatu walithibitisha kuwa miongoni mwa watu 28 walioambukizwa virusi vya korona nchini, huku chama kinachowatetea kililalama dhidi ya gharama ya juu ya wao kupimwa virusi hivyo. Sabrina Sware atatuarifu zaidi.
Madereva wa matrela zaidi ya 15,000 kote nchini wanapaswa kukaguliwa dhidi ya virusi vya korona kabla ya kuanza safari ya kusafirisha mizigo kutoka bandari ya Mombasa. Serikali imeweka vituo kadhaa barabarani ambapo madereva watahitajika kuonyesha vyeti kuhusu hali zao za afya. Aidha, chama cha madereva wa matrela kilikosoa vikali kanuni hizo zikitaja kuwa ni uonevu. Afisa mkuu mtendaji wa chama hicho Bwana Dennis Ombok alisema kuwa hitaji la madereva kulipa ada ya 6,000 ili kukaguliwa kama dhulma ya wazi dhidi yao. Ni Sabrina Juma nikiripotia Young Media Academy.
Na kwa riadha, makala ya kwanza ya riadha za dunia Continental Tour sasa yatafanyika jijini Nairobi mnamo wa tarehe 26 mwezi wa Septemba 2020. Naif Ahmed na taarifa zaidi.
Katika kalenda mpya msimu huu iliyotolewa na Shirikisho la Riadha Duniani IAAF, fani za kushindaniwa katika kivumbi hicho pia zimepunguzwa kutoka 11 hadi 5 pekee. Haya yanajiri siku chache baada ya Shirikisho la Riadha la Kenya AK kukiri kwamba litalazimika kuunga vikosi tofauti kwa minajili ya makala yajayo ya riadha za dunia na Jumuiya ya Madola nchini Amerika na Uingereza mtawalia. Hii ni baada ya IAAF kuthibitisha kuwa mashindano hayo mawili ya ghaiba kubwa yataandaliwa kwa takriban kipindi kimoja, yaani mwishoni mwa mwaka 2021 na mwanzoni mwa mwaka 2022.
Riadha za Gyula István Memorial ambazo awali ziliratibiwa kuandaliwa Julai 7 sasa zitakuwa za kwanza mnamo Agosti 20 huko Hungary. Kwingineko, vinara wa Diamond League wametoa ratiba mpya ya mbio hizo baada ya duru za Rabat, Zurich na London zilizokuwa ziandaliwe kati ya Aprili na Julai mwaka wa 2020 kufutiliwa mbali. Duru ya Monaco itakayofanyika Agosti ndiyo itakayofungua sasa kampeni rasmi za Diamond League muhula huu. Nikiripotia Young Media, langu jina Naif bin Ahmed.
Asante sana mpenzi msikilizaji kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi tamati. Nawatakia kila la heri, tukutane wakati mwingine.